Sasa ibada ya leo naona imekamilika vizuri. Tunaweza ondoka.
Mume wangu.
Naam.
Sawa, mume wangu, unaondokaje hivi?
Kwani ulikuwa unataka niondoke aje?
Ina maana wewe hujui unachostahili kukifanya.
Mimi sijui chochote. Mwingine unaambia wewe, maana nachelewa.
Sasa unaondokaje hivyo hata hujaniachia pesa ya chakula? Ina maana mimi humu ndani nitakula nini?
Kumbe ni kuhusu pesa. Maana kama ni pesa, sina chochote.
Sasa ina maana hii hali humu ndani itaendelea hivi mpaka lini? Maana we kila siku imekuwa neno ni lile lile, sina sina. Na isitoshe we unatoka na kuelekea kazini. Ina maana hizo kazi zako na hizo shughuli zako unazozifanya hazitoi pesa.
Ama kweli nilipata msichana ambaye ana akili kabisa. Pesa? Unajiketisha hapa ndani kila siku. Nikuletee pesa, nikulishe, bado nikuvalishe huyo msichana. Kwani kwani ulipotoka wazazi wako walikufa ama? Wa! Usinipande kichwani. Tafadhali. Na dawa yako inachemka. Utakuja kunijua mimi ni nani.
Mwenyezi Mungu. Hivi ulinipatia bwana au shida jamani? Lakini sawa, wapo wengine huko nje. Muda wake utafika tu.
Mimi natoka hivyo.
Sawa, uenda kapambane kwa shughuli zako. Si unaona hali yangu hii.
Sawa, hilo sijali. Ipo siku itafika, utapona na utaendelea na shughuli zako.
Natamani sana hata hiyo siku moja ningekuwa hata ni leo kaka yangu, maana hii hali imenisimamishia kazi zangu mingi sana.
Wewe fanya kutulia, ipo siku itafika, utapona tu kaka.
Basi sawa, uenda kwa shughuli zako.
Sawa, baadaye basi.
Bibi, acha mimi niende kazini.
Sawa, nakutakia kazi njema na pia Mungu akutangulie. Ili ufanye kazi kwa bidii na maisha yetu yazidi kuimarika.
Sawa. Basi chukua hichi kidogo nilicho nacho ili uweze kupika chakula cha mchana.
Asante bebi wangu. Alafu hii 200 sio pesa ndogo, inatosha kabisa, ila naamini siku za usoni Mwenyezi Mungu atatujalia zaidi.
Ila wife, acha mimi niende sije nikachelewa.
Sawa.
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Kwa nini umechelewa? Ulikuwa wapi?
Samahani mkuu, sio kupenda kwangu.
Sio kupenda kwako? Ni kupenda kwa nani?
Kuna mtu nimekutana naye tena wa kutisha.
Mtu? Mtu aina gani huyo?
Huyo mtu anakaa kutisha kivipi?
Ni kama kuna nguvu za kutisha.
Mtu mwenyewe ndio huyu.
Eh, ndo huyu.
Ila anakaa kutisha kweli.
Huyu ana lolote. Na ni kama anavaa hivi kututisha tu, ila atajua mimi ni nani.
Kweli mkuu?
Sawa mkuu, tumekuelewa.
Na kama mnavyojua, msimu wa kafara naona umekaribia. Na kila mmoja anapaswa kutoa kafara yake kama mnavyojua. Kwa hivyo mjipange.
Sawa mkuu.
Habari baba. Habari baba.
Huyu mtu ni nani? Na mbona amevaa hivi kama mchawi? Tena haogopi watu wakimuona? Kwa kweli dunia ina mambo. She,
Niambie she.
Mambo.
Poa.
Si unajua kupotea kisha. Hata nilikuwa nadhani haupo huko.
Mimi niko. Kwa lini nitaondoka niende wapi?
Kwani bado hujasikia nafuu?
Bado, ila karibuni nitakuwa sawa.
Ni kweli utapona. Naamini Mwenyezi Mungu atakupona.
Asante sana shemeji yangu.
Basi acha niende nyumbani, maana nimetoka dukani.
Sawa shemeji.